Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Dida wa Mashamsham pamoja na Juma Lokole wakimzungumzia Kajala Masanja, Paula pamoja na Rayvanny. Dida amefunguka mambo mazito sana, na hapa naona watu wengi sana wameweza kumpongeza kwamba bwana Dida ni mwanamke anajitambua, yani ni mwanamke ambaye anajitambua, anafaa kuwa mama, anafaa kuwa mlezi, anafaa kusimamia familia na familia ikanyoka, kutokana na maneno mafupi tu machache ambayo amezungumza kwa muda mfupi, lakini watu naona hapa wamemuelewa sana. Juma Lokole akawa anakataa kwa sababu mpaka watu wanaanza kumuita Juma Lokole ni mnafiki na nini na vitu kama hivyo, kwamba bwana anabisha mpaka kwenye vitu vya ukweli ambavyo Dida anaviongea vilivyonyoka katika msingi wa kimaadili wa Kiafrika. Sasa kitu ambacho Dida aliweza kukisema ni kuhusiana na ile issue ya Paula kumjibu maneno ya Shombo mama yake Kajala Masanja. Kuna video ambayo niweza kukuletea jana walipokuwa wakishoot ile reality show. Paula anaulizwa na mama yake kwamba nini kinaendelea hapa, nani ametoka humu ndani? Paula anamwambia kwani humjui Rayvanny? Mama anamuuliza mtoto, una maana gani kuniambia simjui, kwani simjui Rayvanny? Kulikuwa na maana gani ya Rayvanny kuja hapa? Mimi nimekuja nawe hapa alafu unaanza kuita watu wengine. Unaona bwana, ina maana unithamini mimi? Paula akamjibu mama yake kwa kumwambia, wewe mbona uliniacha peke yangu nyumbani ukaenda kuishi na Harmonize? Ina maana ulikuwa unithamini mimi? Unaona bwana. Sasa yale majibu watu wengi walikeleka, na jana niweza kukuletea pia comment za watu na nini na vitu kama hivyo. Sasa Dida amesema hivi, tumsikilize hapa Dida akiongea.
Kitu kimoja Kajala. Kajala watu wanakutukana kwa sababu na, tulia, tulia.
Hawajui wanachokitukana.
Kwa sababu gani? Kama mzazi unapaswa kuwa ni kitu kimoja na mwanao. Umemuona Rayvanny yule anaingia.
Amfukuze.
Nisikilize, nisikilize.
Ehe.
Nani mwanangu, nani mwanangu Paula njoo.
Ehe.
Mimi ni mama yako, nimekuzaa.
Ehe. Ehe.
Nazi haishindani na jiwe, mzazi ni mzazi.
Ehe. Ehe.
Hata kama Paula ana hela, ana hela.
Ehe.
Mwanangu nisikilize, tumetukanwa sana.
Ehe.
Mwanangu, watu bado wanazidi kuniona mimi mamako ni mjinga.
Na heshima yangu imeshuka.
Na heshima yangu inashuka siku hadi siku.
Ehe. Eh.
Sitaki kumuona Rayvanny hapa.
Sasa hapo hapo Dida.
Wewe mnaangalia eti mbuzi kafia kwa muuza supu.
Naomba nikukatishe. No, naomba nikukatishe.
Mnaangalia hela kuliko utu wa mtoto.
Naomba Dida nikukatishe nikuulize swali. Walikuwa kazini, walikuwa kwenye starehe?
Tutajuaje na matenti mlipewa?
Hadi video mnaziona, ina maana walikuwa kazini kwa ajili ya show, na yule alikuwa anatakiwa alipiga simu mwenyewe kwa dada yangu mmoja mkubwa sana, naomba nije huko tunashuti, nitashuti na mimi.
Okay. Okay. Sawa. Sawa.
Hadi
Wakati kitu kimoja Kajala. Kajala
Unaona bwana, mbishano ni mkali sana. Nataka niwasogezee hapa tu comment za watu. Huyu akaja tu hapa, naona maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake.
watu.
Anasema Dida anaongea point, anaongeaga point sana kumbe. Kajala Masanja aliharibu huyo mtoto vibaya mpaka mtoto hana sifa ya mambo mazuri, ni umalaya tu mitandaoni. Yaani sisi wa Kenya tunamfahamu Paula kwa mambo ya wanaume, hakuna kitu kingine cha maana anajulikana nacho. Si star kwa njia nyingine na ya manufaa kwa jamii. Wanaume ndio wamefanya ajulikane zaidi na zaidi. Akaja akasema kwamba ni malaya, ni malaya chipkizi, mtoto mpumbavu, mzigo kwa mamae. Kwa sababu kwamba sana tu umeongea ndugu yangu kweli kabisa. Kwa sababu kwamba Wakenya basi mtulie na nyie, haya mambo ni ya ndani ya nchi yetu. Akaja akasema kwamba mdangaji kwa kutembea na Rayvanny pamoja na huyo Mario, au kuna wengine mnawajua nyie waliopita. Tujulishe basi hapa, kazi yako kujadili watoto wa wenzenu tu. Msikute nyie mshatembea na wanaume zaidi ya 100, lakini kazi yenu kumwongelea mtoto wa mwanamke mwenzenu, sio vizuri bwana. Yakaja akasema toa Wakenya kwenye ujinga, kwenye ujinga hapa dada yako Shakila humuoni ama ndo nyani hauni kundule. Okay. Yakaja akasema Kajala kapewa wowowo, hawezi kuwa na akili sawa sawa. Mungu hajawahi kutoa vitu vyote kwa pamoja kwa mtu mmoja. Yakaja akasema kwamba anaunga mkono hoja kwa sababu kwamba hapana, tunayo makalio kwamba tunayo makomi kushinda ya Kajala Masanja. Yeye ndio kiazi, anafanya mtoto chambo cha pesa. Anasema kwamba kwamba ulivodanga Kwamba ulivodanga wewe na mtoto wako apite huko. Kajala Masanja hadi huruma maskini. Okay. So huyu hapa anasema kwamba watu wanayo makalio kushinda hata Kajala Masanja, lakini wako smart akilini. Yakaja akasema he, ni Mkristu ila sio kwa astaghfirullah hiyo. Yakaja akasema wewe mnafiki, make pale walikuwa kazini afu wakaja kuongelea kwamba alafu wakuja kuongelea hapo ili iweje, na huyo Rayvanny alijipeleka mwenyewe tena kwa kupiga simu, naombeni na mimi jamani niweze kushuti. Yakaja akasema sasa wangemkatalia asiende. Hivi kweli mko serious? Hamtaki kwamba hamtaki atakuja kuvamia kazi zenu? Yakaja akasema kwamba kazi kazi kweli kweli. Anasema kwamba kwani mtu na mtoto wake alilazimishwa na Rayvanny? Anasema kwamba hayuko serious kabisa, na huyo Feima wake Rayvanny bado anampenda Paula. Laiti kama asingekubaliwa asingeenda pale. Huyu akaja akasema Juma akilipwa ni mkali. Huyu akaja akasema kama pilipili ya mwendo kazi, kwa sababu kwamba yani balaa hakubali kushindwa, kwa sababu kwamba alafu abishani point, yani anapiga tu kelele, ila Dida anyamaze, sema kakutana na chuma. Kwa sababu kwamba hapo kila mtu kalipwa, Dida kalipwa ongelea upande wake, pia Juma kalipwa ongelea upande wake. Anasema ndio maana unaona kila kitu anatetea, kila mtu anatetea upande wake. Kwa sababu kwamba hasa wewe Juma Lokole, wewe utamshauri nani kuhusu mapenzi, kuhusu malezi ya mtoto? Maana kwanza wewe wa mwenyewe una tatizo. Hebu tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba Dida ndo mnafiki, Juma Lokole ana play fair. Huyu hapa kaja akasema wazazi wote wenye uchungu na mtoto wa kike kutumika vibaya na mzazi akiwa mstari wa mbele akiamini anampa mtoto furaha kwa kumwacha afanye apendacho. Anasema tuingie kwenye maombi, kila mmoja kwa imani yake, tuombee kizazi chetu chote, naamini Mungu atasikia na wazazi na mzazi na mwanamke mwenzetu Kajala Masanja, ipo siku atajua makosa yake kama mzazi. Tusimchukie, tumuombee, tuombeane sote, ipo siku Mungu atatujibu tu. Tusichoke kupaza sauti hata tukipata upinzani tukatukanwa na kusemwa vibaya, lakini kazi yetu sisi ni moja tu. Tuje humu mitandaoni na tuseme ukweli. Kajala Masanja atabadilika. Do.